Shida tano hizi zimesababishwa na sababu hizi tano, na mimi na wewe tumwombe Allah tuepushe nayo. Maradhi ambayo hatujawahi kuyasikia yatapatikana katika jamii, sababu yake ni machafu kuenea, bali hata kutangazwa wazi kama nilivyotangaza Supreme Court walivyotangaza kuhusiana na haki za wale wenye kufanya usenge na usago. Shida ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ni maisha kuwa magumu na viongozi kutowahurumia. Sababu iliyoletwa na hili ni watu kudhulumiana katika biashara. Mvua kukosekana, sababu ni watu kutotoa zaka, watu kudhulumiwa. Dhulma hupatikana pindi nyinyi sisi tutakapovunja ahadi. Na sababu nyingine, vita kubakia baina ya watu na watu kushindwa kuelewana, inasababishwa na watu kukataa kurudia mafundisho na mwongozo na hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.